Naam, jina langu ni Daniel Anthony Mwentu, Jugo Media. Basi tunakuletea habari kamili. Kinachosoma hapo juu ndipo tulipo, anapaita Kigali Genocide hapa Memorial Rwanda, na ni sehemu ambayo imewekwa makumbusho mengi sana kuhusiana na yale ambayo yalitokea kipindi hicho, kumbukumbu na historia zilizobeba vizalia vya wa nchi ya Rwanda pale ambapo ilitokea vita kali mwaka 1994, vita dhidi ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya nchi ya Rwanda iliangamiza maelfu na maelfu zaidi na mamia, wengi walifariki katika nchi hii. Sipendi kuongelea mengi, lakini haya yote tumeshuhudia hapa tukiwa katika hija na mahujaji waliounganika, vijana pamoja na wanautume wa Rosari Hai hapa nchini Rwanda. Bado tuko pamoja na tunaendelea na safari hii mpaka tutapofika Kibeho katika ardhi ya Mama Bikira Maria wa Kibeho. Mimi Daniel Anthony Mwentu na hapa ni Kigali Genocide Memorial. Sio mimi peke yangu ambayo nimejifunza mengi sana katika makumbusho haya ya Kigali Genocide Memorial. Lakini wapo wengi waliojifunza. Hebu njoo nikwambie, njoo nikuonyeshe. Na hawa ni miongoni mwa mahujaji ambao walikuwa pamoja nasi. Kama nilivyokutambulisha kwamba tuko na vijana lakini pamoja na wanautume wa Rosari Hai hapa Kigali Rwanda. Tumsifu Yesu Kristo. Wazima wazima kabisa. Ngoja tuanzie huku. Njoo tuanzie huku kidogo. Tuanzie huku. Tuanzie wapi? Ladies first au wote pamoja? Haya. Dada, kidogo tuambie tu umejifunza nini katika mzunguko wote wa makumbusho haya ya Kigali Genocide Memorial?
Okay.
Yes.
Kwanza kwa majina naitwa Lilian Charles. Kwanza umoja, upendo, msamaha na mshikamano. That's all thing ambayo imejifunza katika makumbusho haya. Asante.
Asante sana, nashukuru kaka. Hapa kidogo kidogo tuambie, hatujazunguka bure mule ndani na imani. Hatujapita kwenye haya makumbusho bure. Niambie kidogo ulichojifunza ni kipi?
Kitu kikubwa ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba kitu kinachofanyika hata kwa udogo tukifanye kiwe kikubwa. Kwa makumbusho kama haya tungeweza kuchukulia ni jambo la kawaida tu, lakini katika kuwepo katika aina hii ya makumbusho itakuwa ni kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo natamani hata nchi zingine ikiwepo nchi yetu pia tuone baadhi ya makumbusho ambayo yatakuwa yana thamani ambayo tunachukua kawaida, lakini tuyaweke katika hadhi na kiwango cha hali ya juu sana.
Asante sana brother. Niache kwanza upande huu. Hebu njoo kwanza kidogo, ngoja tutete kidogo tuongee. Hapa
Milele amina.
mimi nataka kujua kidogo. Huyu ni padre au ni brother?
Padre.
Ni padre. Katika kumbukumbu yangu nilipopita ndani ya makumbusho haya ya Kigali Genocide Memorial, niliona yapo mauaji mengine ambayo yameandikwa na yakiwa yamenukuliwa kabisa yamesababishwa na mapadre, na mengine yamesababishwa ndani ya kanisa, na mauaji mengine yamefanyika ndani ya kanisa. Wewe lako ni lipi katika hili? Hebu waambie wanaokutazama.
Yaani kwa hilo ambalo limetendeka ama yale yaliyotendeka kanisani au yamechangiwa na mapadri, kwangu binafsi nadhani ni kutoelewa Injili, sababu Injili haiungi mkono mauaji na pia Ukristo haswa haungi mkono mauaji wa aina yoyote. Kwa hiyo ni kutoelewa Ukristo ni nini na yule ambaye tunamfuata ambaye ni Kristo. Asante.
Asante sana baba.
Karibu.
Hongera sana. Mimi naendelea kukuhabarisha hapa na napita, nitarudi huko. Hebu tuende kwanza hapa, kuna kijana ana bashasha kubwa sana, ana hamu ya kuongea chochote kile ambacho amekiona mule ndani. Na mimi nikupe nafasi hii. Hebu sema chochote. Tumeingia kwenye Kigali Genocide Memorial, nini ambacho umepata?
Kwanza kwa majina naitwa Daniel Kiwasa Cleophas, natokea parokia Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa. Nimefurahi kwanza kwa safari hii ya hija ambayo bado hatujafika maeneo husika ya Kibeho, lakini pamoja kabla hatujafika Kibeho nimejifunza kitu kutoka katika makumbusho haya ya Rwanda Memorial, ambayo ni kwamba tumeona matukio yaliyotokea na tumeona baadhi ya kumbukumbu za kwamba kuna makanisa huko Kibeho ambayo tunakwenda kuyashuhudia kwamba kuna wafuasi walikimbilia kwa ajili ya kupata amani katika kanisa husika, lakini waliweza kuuawa wakiwa katika maeneo hayo. Kikubwa nadhani tuzidi kuwaombea na kuombea nchi zetu ili kusudi amani izidi kutawala. Bila amani hatuwezi kuishi. Tumuombe Maria mama wa wote ili kusudi azidi kutujenga katika imani ya kuzidi kuombeana. Nashukuru sana.
Kama ambavyo basi tupo pamoja katika nchi hii ya Rwanda hapa Kigali, na mimi bado natamani kusikia wale ambao tulipita katika makumbusho haya yanayoitwa Kigali Genocide Memorial, tumepata nini? Na hawa ni baadhi ya mahujaji tunaoelekea Kibeho. Hebu sogea kidogo nyumbani.
Njoo hapa tutakutafuta. Mode.
Naam.
Hebu tuambie kidogo bana.
Ndio bro.
Tumepita katika makumbusho haya ya Kigali Genocide humu ndani, tumeona mambo mengi sana. Kila mmoja ametoka kwa hisia zake. Wewe umetoka na nini?
Kikubwa nilichojifunza hapo, hujafa hujaumbika, na tunaona katika historia hiyo ya memorial, tunaona ndugu zetu ambao walikuwa wanaishi kwa furaha, amani na yote ambayo wameyapata. Hivyo tumejifunza mambo mengi sisi kama wanadamu. Kikubwa zaidi ni upendo. Leo tunajua, kesho yetu hatujui. Tupendane, tuendelee kuishi pamoja. Asante.
Thank you brother, asante sana.
Ndio.
Baba ulikuwa katika msafara huu na vijana wote tukiwa ni mahujaji, lakini pengine wewe utuambie kidogo katika yale ambayo tuliona ndani ya yale makumbusho.
Ndio.
Tumeona mambo mengi sana, tumeona vifo ambavyo vya watoto lakini hebu tuambie wewe kidogo, ukiwa kama kasisi, unazungumziaje tukio hili lililotokea miaka mingi sana iliyopita?
Ndio. Kwanza mimi nimefurahi kwa sababu nilikuwa natamani sana kutembelea makumbusho haya ya Rwanda Genocide, ambapo nikiwa mwanafunzi mdogo katika sekondari, lakini pia katika chuo nimekuwa nikisikia habari mbalimbali, lakini changamoto ambayo imekuwa kubwa kwetu sisi wanadamu ni lile jambo la kuwa na tamaa na kukosa upendo, na ndio ambalo limekuja kuchangia mambo mabaya ambayo yanaweza yakachukuliwa kama ya kinyama sana yaliyotokea hapa nchini Rwanda mwaka 1994. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba sisi kama wanadamu, kitu cha kwanza ni vizuri tukapendana, kwa sababu sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Alafu kwanza tujikite zaidi katika kutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu kuliko yale mambo ya kidunia, mambo ya milki, mambo ya mali, mambo ya vyeo. Nafikiri tukifanya hivyo basi utakuta tunaepuka mambo kama haya ambayo yanatokea, kwa sababu janga hili ambalo limetokea ni baada ya kuona kabila fulani limejiona bora kuliko wengine au kuona kwamba wanatawaliwa na wengine, basi ndio ikawa imechukuliwa hiyo miemko na mambo kama hayo yakatokea. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuendelee kupendana kama viumbe na watoto wa Mungu.
Asante sana baba, Mungu akubariki sana.
Asante.
Mimi nikutakie hija njema.
Asante. Amina.
Wewe ambaye unatutazama, ngoja tumalize na hii hapa. Hii ndio tunaomaliza nayo. Baba, hebu nipishe kidogo. Hii ndio tunaomaliza nayo. Ulisema hatutofika mbali, lakini hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Watuambie hapa ni wapi?
Hapa Rwanda.
Hapa ni Rwanda.
Tuko Rwanda, Kigali, right?
Ehe.
Na
Sasa katika hija yetu tuna watu mbalimbali bwana. Huyu ni moja ya mtu. Hebu wewe ambaye ni miongoni mwa wanahija, mimi sitaki kumuuliza alichojifunza, lakini walau atuburudishe ili hija yetu iendelee kuwa njema kabisa kuelekea Kibeho kwa mama yetu Bikira Maria.
ndio. Yesu we, hatari sana. Hatari sana, hatari sana. Ah, okay. Ipi? Ah.
Kwa sababu tunaenda kwa hija ya mama yetu Bikira Maria Kibeho, mimi nashauri moja tu ya mama ambao unaojua.
Ya Mama Maria.
Yes. Mama Maria mwema, bondeni huko niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao. Asante sana, nakushukuru.
Hicho ndo nachoweza kuwapatia. Naomba kutuma salamu. Napenda kutuma salamu kwa mwalimu wa Mathe.
Alisema tufiki, lakini hapa ni wapi? Hii ni Jugo Media na mimi ni Daniel Anton Lingwenchi, nyuma kamera yuko Asa Stewart. Hapa ni Kigali, Rwanda.